Kutoka katika kituo cha mabasi Mbezi Luis hapa jijini Dar es Salaam. Leo hii ikiwa ni Novemba 25, 2020, Global TV Online tumefika hapa kwa ajili ya kuangalia zoezi zima la majaribio ya mabasi, namna atakavyopaki na kutoka ndani ya kituo hiki cha Mbezi Luis hapa jijini Dar es Salaam. Ikumbuke kuwa Oktoba 8, 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli alikuja kufanya uzinduzi wa ujenzi wa kituo hiki ambacho ilisemekana kwamba utakapokamilika utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 50. Na katika kituo hiki kinaweza kubeba mabasi 700. Ni mabasi 700 ambayo yanaweza kapaki katika kituo hiki. Ni 400 zaidi kutoka katika kile kituo cha Ubungo pale Ubungo jijini Dar es Salaam. Lakini unaambiwa pia na kituo hiki kitakapokamilika kinaweza kikatoa ajira 10,000 kwa Watanzania na kinaweza kikiingiza pato la taifa bilioni 10 kwa mwaka mzima. Sasa Global TV Online tumefika hapa kushuhudia zoezi zima la majaribio ya mabasi haya katika kituo hiki cha mabasi yanayoenda mkoani pamoja na nje ya nchi kinachofahamika kama Mbezi Luis hapa jijini Dar es Salaam. Felista Masani niko mbele ya kamera, nyuma ya kamera amesimama Hilary Daudi.
Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mnaona tuko hapa katika kituo chetu cha mabasi cha Mbezi Luis. Tulizungumza tukiwafahamisha kwamba tarehe 25 mwezi Novemba mwaka huu itakuwa ni siku ambayo tunafanya majaribio. Sababu kubwa ya kufanya majaribio ni kwamba tunataka tuone sasa baada ya shughuli za ujenzi kuwa zinakamilika, tuone magari yaingie ndani, yanakaa vipi, yanapita wapi, kuna changamoto ipi, tuweze kufanya marekebisho kabla siku ya tarehe 30 mwisho wa mwezi huu, ambapo ndio mwisho wa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo alituagiza tuhakikishe kituo hiki kinakamilika ifikapo mwisho wa mwezi Novemba. Sasa lazima uweze kuona ni wapi ambapo unaweza kufanya maboresho zaidi. Kwa hiyo kwa swali la kwamba nini ambacho tumekiona, magari haya yatakuwa hapa siku ya leo almost siku nzima, yanajaribu kupita sehemu tofauti, yanajaribu kufanya kupaki katika utaratibu tofauti. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika. Tuna wataalamu hapa wanasema traffic management, tuna wataalamu wetu wa jeshi la polisi na wengine na wadau wenye mabasi. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba tusubiri mpaka tutakapopata ripoti ya mwisho, sababu kama una bado majaribio yanafanyika, testing zinafanyika, ndio tutaweza kujua sasa tunarekebisha wapi, wapi pameenda vizuri, wapi panatakiwa pafanyike mabadiliko. Na mabadiliko hapa inawezekana tu ni utaratibu mzima wa jinsi magari yanavyoingia na kutoka na paki vipi, sio kwamba ni mabadiliko ya jengo, hapana. Lakini kuna sehemu unaweza tukaona labda tuboreshe nini. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba tusubiri mpaka mwisho wa siku tupate taarifa, tuweze kuona ni mapendekezo gani yametolewa au ni maboresho gani ambayo yamependekezwa. Sasa nikija kwamba tunaanza lini, agizo la Mheshimiwa Rais ambalo tunalo mpaka sasa ni kuhakikisha tunakamilisha kituo hiki ifikapo mwisho wa mwezi huu. Tunafanya kazi usiku na mchana, tunapambana kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo hilo. Kwa hiyo tusubiri, tutaona maboresho yanayopendekezwa, tutaona hali halisi ilivyo. Mpaka tarehe hiyo tutakuwa sasa kwenye nafasi ya kusema chochote. Lakini nachoweza kuambia tumeshafika 90% sasa na kidogo, kituo kiko katika hali ya kuweza kutumika. Lakini mnaona huu mradi una hatua, una phase. Ya kwanza ni kama katika jengo hili kuna shopping mall, parking za mabasi na majengo mnaona, lakini kuna nyingine ambapo tunaendelea na ujenzi wa overnight parking ambapo vile vile tutakuwa tunaweza kupaki magari 250 na kitu. Na tuna barabara. Wakati mnakuja mmeona kuna barabara, tuna barabara hii ambayo tunatumia barabara ya pembeni access road ambayo itayarishwa na TANROADS baada ya kuona kwamba wanaendelea na ujenzi wa barabara kubwa. Sasa wanatengeneza barabara nyingine. Mnaona kuna barabara mbili zinatengenezwa kwa wakati mmoja, itakuwa ni njia mbili. Baada ya hapo watatengeneza tena njia mbili, na wao wanafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tunatarajia wenye mabasi tuangalie mabasi haya ni yenye gharama, kama wataweza kupita katika barabara ile bila changamoto na mambo mengine akaenda vizuri, basi tutashauriana. Lakini sisi tunafanya kazi Usiku na mchana kuhakikisha tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais bila kupungua. Tunaamini kabisa stendi yetu iko katika hatua ambapo inaweza kutumika, lakini sasa agizo ni hilo tulilopewa, halijabadilishwa, kwa tusubiri mpaka tarehe hiyo.
Kituo hiki kitachukua mabasi mangapi kwa mara moja?
Mabasi katika eneo hili la sasa itakuwa 108 kwa wakati mmoja. Na lazima tuseme, lazima tubadilishe utaratibu. Mnaona hiki ni kituo cha kisasa kabisa, ni kituo cha kimataifa. Kimsingi ukiangalia kituo hiki, ukiangalia hata hivi viwanja vya ndege vingine, hiki ni bora zaidi. Ni bora zaidi, isipokuwa viwanja wa ndege vingi unaweza kuwa na ile runway na nini, lakini utaratibu ni kuendesha kituo hiki kisasa. Hapa kuna sehemu ya kupakia na kushusha abiria, sio sehemu la kukaa basi ambayo inafanyiwa matengenezo. Basi la matengenezo kuna maeneo yake ambayo tunatengeneza pale overnight parking, na kutakuwa kuna garage kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo gari inafika, wananchi wanatangaziwa, wameshapata tiketi zao, inafika, unapaki, wanaingia, inaondoka. Tunaenda katika utaratibu, ni kituo cha kisasa kama ambavyo vituo vingine duniani vinafanya kazi. Ni kituo bora na hizo ndio standard yake, ni kituo cha kimataifa. Kwa hiyo tunatarajia kwa utaratibu huo kutakuwa kuna taratibu, wanatangaziwa, wanajua basi liko wapi gari, wanaingia, wanaondoka. Kwa wanasema ni kupakia na kushusha abiria.
Mtazamaji wa Global TV Online, hayo uliotoka kuyashuhudia ni maajabu ambayo yanafanyika na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Majaribio yanaendelea humo ndani, mabasi yanazidi kupaki katika maeneo mbalimbali ambayo yametengenezwa katika kituo hiki cha mabasi yanayoenda mkoani pamoja na nje ya nchi cha Mbezi Luis hapa jijini Dar es Salaam. Majaribio yameenda vizuri na yataendelea kadri siku zinavyoenda, ili tu ikifikiwa ile siku ambayo itafanyika uzinduzi wa kituo hiki, madereva wote wao wameshakuwa vizuri kabisa katika zoezi la kupaki pamoja na kuingiza mabasi katika kituo hiki cha Mbezi Luis. Lakini ikumbukwe sio kwamba ni mabasi tu yatakuwa katika kituo hiki, pia gari ndogo zina eneo la kupaki, lakini kuna shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea. Akina mama lishe, baba lishe watakuwa na eneo lao la kufanya biashara. Kuna sehemu kubwa kabisa ya maduka makubwa, kutakuwa kuna eneo la kituo cha polisi. Kwa hiyo kama unavyoona jengo hili lilivyojengwa ni maalum kabisa kwa kufanya vitu mbalimbali. Pia inasemekana kwamba baada ya kituo hiki kukamilika inaweza ikawawezesha Watanzania zaidi ya 10,000 kupata ajira ambayo itapelekea ongezeko la pato la serikali kwa shilingi bilioni 10 ndani ya mwaka mmoja. Felista Masai nimesimama mbele ya kamera, nyuma ya kamera amesimama Hilary Daudi, lakini nikusihi sana uendelee kuifuatilia Global TV Online. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Katika tovuti ni www.globalpublishers.co.tz. Nikusihi sana uendelee kubaki na Global TV Online. Tunakuahidi tutaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja popote pale yanapojiri nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania ikiwezekana, maana sisi ni Global, manake tuko ulimwenguni kote. Ciao.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.